Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? Wachezaji wote wako katika afya njema. Tunajua tuna mechi moja ngumu kesho na Gaborone United. Ni mechi ambayo inataka maamuzi. Jambo la kushukuru kwamba hatuna injury sasa hivi na tuna last section yetu jioni ambayo itatupa picha nani anaweza kuanza kucheza. Baada ya kufanya mazoezi kwa siku mbili tatu, naamini kwamba tuna kikosi kizuri na physical mentality tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Of course bado hatujawa safe ukilinganisha na result ambayo tumepata mechi ya kwanza, na mpira sasa hivi unaweza kupata matokeo popote pale, doesn't matter wapi unacheza. Kwa hivyo tunalijua hilo na tumefanya preview ya mechi kwa kiwango kikubwa. Tumeweza kurekebisha yale makosa ambayo tuliweza kuyaona katika mechi ya kwanza, na kama ambavyo nimesema itakuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu ambayo inahitaji kupata matokeo, lakini mimi nafikiri tuko vizuri, tumefanya assessment ya kutosha na naamini inshallah kesho tutapata matokeo. Moja ya changamoto ambayo ipo ndio hiyo ambayo kwa muda mrefu Simba imekuwa na consistency kwenye hizi mechi za preliminary. Na mimi nalijua hilo na tunajaribu kushare na wachezaji kuhakikisha kwamba tunataka kuvuka katika hii mechi ambayo ipo mbele yetu, na hata mimi sijawahi kufeli kwenye mechi ya mwanzo yote ya mashindano. Kwa hivyo inanipa confidence kiasi fulani, sio for my experience. That's why naamini kwamba kwa kikosi ambacho tunacho kwa timu ya Simba kwa sasa tutavuka tu inshallah. Kwanza sijawahi kuwa na pressure kwenye mpira, sio? Nafikiri sijawahi kuwa na pressure. Nimecheza mechi nyingi, nafikiri iko kama hivyo, na ningependa kuona wapenzi wana, of course watakuja uwanjani, lakini nafikiri watakuwa karibu na sisi kama ambavyo msemaji amesema hapo. Nafikiri katika mioyo yao watakuwa na sisi, wanatusupport kwa nguvu zote. Na mimi nachukua nafasi hii kwamba hatutaangusha, tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba nao wanafurahi popote ambapo watakuwa hapo.
Sasa mwalimu hapo,
Hapa Kapteni Jokaya.
Captain, wanasimba wanataka kusikia kutoka kwako kwenye upande wenu wachezaji, tunaingiaje kesho?
Habari za asubuhi wanahabari. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumefanya maandalizi vizuri na tupo tayari kuelekea katika mchezo wa kesho. Tunajua ni dakika nyingine 90 ambazo kwetu sisi tunasema ni dakika mpya kabisa. Tuna matokeo ambayo tumeyapata kule Gaborone tunaweka nyuma. Unakuwa ni mchezo mpya, mchezo ambao unatuhitaji sisi kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho, ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tulikuwa nayo sisi kama timu na sisi kama club. Malengo yetu makubwa katika mashindano haya ya Champions League msimu huu ni matarajio yetu ni makubwa sana. Kwa hiyo uweze kufikia matarajio makubwa bila kushinda katika hizi hatua za mwanzo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuweza kuhakikisha tunashinda katika hizi hatua za mwanzo ili kuweza kufika yale malengo yetu, na tumeweza kupata mafunzo kutoka katika benchi letu la ufundi ambalo lipo sasa. Tumeweza kupata vitu vingi na tunaendelea kupata, na leo ni siku ya mwisho ya maandalizi ambayo inaenda kujumuisha 100% zile za mchezo kwa ujumla. Kwa hiyo tuko tayari kuweza kupambana na kuweza kuhakikisha tunashinda katika mchezo wa kesho. Kikubwa kwamba sisi wote wachezaji tuliokuwa katika klabu ya Simba ni wachezaji ambao naweza kusema kila mtu ni professional na kila mchezaji aliyekuwa katika klabu ya Simba ameshacheza mashindano ya Afrika muda mwingi. Kwa hiyo kubadilika kwa benchi la ufundi kwetu sisi alijatutetelesha, isipokuwa benchi la ufundi ambalo limekuja limeweza kutuongezea kitu kikubwa ambacho tunaweza kwenda kuki apply katika mchezo wa kesho, na imani kitaenda kufanya kazi na tutaweza kupata ushindi. Naweza kusema siku zote mchezo kuwa mgumu utakuwa mgumu kwa sababu imani yangu kwamba na wao wanakuja kutafuta matokeo, lakini sisi hapa tuko nyumbani na tuko katika ardhi ya nyumbani Na unajua Simba the way ikiwa katika ardhi ya nyumbani inakuwaje. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi tuna appreciate wao na tunawapa heshima wao kama wapinzani wetu, lakini sisi kitu ambacho tumekiandaa na tumeandaliwa na benchi letu la ufundi na tunaenda kukiapply kesho kwa ajili ya kupata ushindi. Naweza kusema kwamba hicho kilichotokea kimeshatokea na sasa hivi tuko katika ukurasa mpya kabisa wa mashindano na tumeanza katika hatua za awali. Walimu wameshaliangalia, naweza kusema kwamba kitu ambacho tuko na tahadhari nacho kwanza kutokufungwa. Kwa hiyo walimu wamelifanyia sana kazi ili kuweza kupata clean sheet katika mchezo huo, na imani kwamba safu yetu ya ushambuliaji itarahisisha mchezo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hicho kitu ambacho kilichotokea kupoteza mchezo wa Galaxy ilikuwa ni historia. Sasa hivi tuko katika hatua ya mbele na imani kwamba tutafanya vizuri.